على الخلق أجمعين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وفرج بجاهه عندك ما نحن فيه. رب لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. ثم أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإن خير ما قد أوصى به المسلم المسلم تقوى الله سبحانه وتعالى. Wapendwa Waislamu, tuna wajibu mkubwa wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali anazotuneemesha. Katika jumla ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutuwezesha kuidiriki yaumu Ashura. Yaumu Ashura kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammad amesema, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata al-madiya. Yaumu Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam anataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa yenyewe ni kafara ya madhambi madogo madogo ya mwaka uliotangulia. Madhambi makubwa yote yanahitaji tauba nasuha. Hili nilikuwa nataka watu walielewe. Madhambi makubwa, kwa mfano al-ishraku billah, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Washirku shirkani, na shirki zipo za aina kuu mbili. Kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Shirki kubwa ni pale unapomlinganisha kiumbe na muumba katika sifa za uungu, pale ambapo unaamini kuwa mwanadamu anaweza kudhuru, anaweza kunufaisha kama anavyoweza kudhuru na kunufaisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukampa heshima kubwa sana mwanadamu kuliko heshima inayostahili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo unakuwa umefanya shirki kubwa. Shirki ndogo ndiyo ria na sumaa. Unapofanya jambo, basi lengo katika hilo jambo unalolifanya mara nyingi inakuwa ni kutafuta sifa kwa watu, watu wakusifie, wakuone wewe umefanya. Hii ni shirki ndogo. Kwa madhambi makubwa, la kwanza al-ishraku billah, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi ya pili kubwa, uququl walidain, kuwaona hawana maana na kuwatovukia adabu wazee wawili. Na baadhi ya watu huenda utovu wa adabu kwa wazee wao ukasababishwa na jambo kuu moja. Jambo la kwanza, yani mtu kuona ana pesa anaweza akafanya chochote anachoweza kukifanya kwa sababu yeye ndio financer, yeye ndio mfadhili katika mambo ya familia. Anaona anaweza akafanya jambo lolote, kamjibu mzazi wake, mama yake, baba yake, jambo lolote ambalo anajihisi yeye anaweza akamjibu. Kwa hiyo uququl walidain, wadharau wazee wawili. Madhambi haya na mfano wake pengine tano yaliyobakia ni katika madhambi makubwa ambayo yanakuhitaji ukae chini ugalegale kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nimekukosea, ya Rabbi, sitorejea, sitomjibu tena mamangu, sitomjibu baba yangu, jibu kadha kadha katika majibu niliyomjibu yasiyofaa. Ya Rabbi, kae ugalegale, Mwenyezi Mungu akusamehe. Tofauti na hapo hakuna msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tubu ila Allah taubatan. Kwa hiyo Mtume anatuambia yaum Ashura ni kafara ya madhambi madogo madogo ya mwaka uliopita. Na Ashura imekuwa na khasais na mumayizaji nyingi na sifa nyingi. Yaum Ashura ina matukio mengi. Ndio siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimsamehe Nabii Allah Adam Siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimsamehe Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, yote alimsamehe ndani ya yauma Ashura. Na ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtoa Nabii Allah Yunus kutoka katika tumbo la chewa ndani ya siku ya Ashura. Kwa hii ni neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia basi na sisi kumuomba. Ndugu zangu, hivi sasa tumeuanza mwaka mpya wa Kiislamu. Ingawa Waislamu wenyewe na mwaka wao hawaupi ile hadhi inayostahili mwaka wao mpya. Ndani ya mwaka mpya Waislamu wanatakiwa wafurahie wao na familia zao, kuonyesha mayuadhim sha'air Allah, ni kutukuza yale aliyoyatukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa huwa khairul lah, khair kwako wewe duniani na akhera, khair yako mwenyewe. Kwa hiyo tupo ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka ambao unatukumbusha tukio kubwa la hijra ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na imekuwa mazoea ya viongozi wengi wa dini na maduati wahubiri wakizungumzia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wanazungumzia yale matukio kuanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika nyumba yake mpaka kufika Madina, bila kugusa yale tunayoyaita ni lessons, teachings, mafundisho ambayo tunaweza kuyapata katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatusaidie katika maisha yetu sisi ya kila siku. Katika jumla ya mafundisho tunayoyapata katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu kinachoitwa the highest level of secrecy, asirriya alkamila. Ni highest degree, ni degree ya juu kabisa, kiwango cha mwisho kabisa cha usiri katika maisha ya muumini. Muumini anatakiwa awe msiri katika maisha yake. Maisha yako yawe private, maisha yako, familia yako, kwako wewe, mkeo, mtoto wako, maisha yako mengine yawe private. Lakini pia mipango yako halikadhalika iwe ni mipango ambayo unaijua wewe, sio kukaa kwanza kuhadisiana nafikiria 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Hapana. Ukitaka kujua hili kabla kuangalia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muangalie Nabii Allah Yaqub na mwanawe Yusuf. Yusuf alipoota zile nyota 11, akaona shamsa wal qamara, vyote mmeviona hivyo, li sajidin, vikinisujudia. Nabii Allah Yusuf kaota katika njozi kwamba kuna nyota 11 na jua na mwezi, wote baba yake mmeviota vikinisujudia. Angalia majibu ya mzee kwa mwanawe, anamwambia mwanangu, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, hiyo njozi uliyoiota usiwasimulie ndugu zako, fayakidu laka kaida, atakuletea matatizo. Hiyo njozi hiyo usiwasimulie nani? Ndugu zako. Sasa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha usiri katika mambo yetu. Ukimwona Muislamu ni talkative, msemaji, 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 sema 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 sana, huyo hana sifa ya Muislamu. Kila jambo lake anasema sema tu. Muislamu anakuwa ni private, yani yuko siri katika mambo yake. Hii ndio hijra, na ndio nataka leo tuondoke nalo hilo leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, wakati anaanza safari yake ya hijra, alienda kwa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Alienda fi waqti dhahira. Waqti dhahira ni wakati ambapo jua linakuwa kali sana. Waarabu ndani ya wakati huo wanakuwa hawapendi kutoka katika majumba yao. Mtume akatoka mutaqannia, hali ya kuwa amejifunika funika namna fulani ambayo huwezi ukajua kwamba yeye ni Mtume Muhammad. Katoka hivyo anaenda kwa Abu Bakr na anamwambia Abu Bakr, angalia. Anaambia Abu Bakr, kuna nani nyumbani kwako huko ndani hivi sasa? Kuna nani?
Abu Bakar anamwambia, ya Rasulullah, kuna mtu mwingine waliomo ndani ya nyumba yangu hii ni familia yako, ahlu, ni mkeo Aisha na shemeji yako Asma binti Abi Bakr, ni familia yako ya Rasulullah, kuna jambo gani? Abu Bakr anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamwambia as-suhba ya Abu Bakr, nimeamrishwa jihadi na wewe ndiye utakayeongozana na mimi katika hiyo safari. Ametoka katika wakati watu hawatembei tembei mchana, lakini kwanza ameenda kwa kujificha ficha kwa Abi Bakr, na naondoka na nani? Kuna nani ndani? Kuna Aisha. Kuna nani? Kuna Asma shemeji yako. Haya basi, sasa safari tuanze kuondoka. Basi Abu Bakr akafurahi mpaka akalia. Aisha anasema mimi sijawahi kumuona mtu akilia kwa furaha, lakini siku zile nilimuona baba yangu mzazi akilia kwa furaha kwa kuambiwa wewe utaambatana na mimi. Hapa kuna funzo jingine. Ukiangalia unaweza ukaona kama tukio, lakini kuna funzo hapa, kila mtu anatakiwa alichukue, kwamba unayeambatana naye katika maisha yako, katika safari yako ya kimaisha ni nani? Unayeambatana naye katika safari yako ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagua Abu Bakr kwamba kuwa ndiyo sahiba yake katika safari. Faman huwa Abu Bakr? Abu Bakr ni nani? Kitajua kwa Abu Bakr wote tunajua kwamba Abu Bakr ni nani katika ukweli, katika uaminifu. Na kweli safari ile wakaanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Katika safari hii usiri tunauona pia kwa wale walioaminiwa kwamba walikuwepo katika nyumba ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Asma bint Abi Bakr na Aisha. Baada ya mtume kutoka, Makuraishi walihisi baada ya kupelekewa taarifa na wale wajumbe waliowatuma kwenda kuizingira nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume usiku anatoka na kuwamwagia mchanga, wamelala, anawapita mbele yao. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Mtume, wewe ule mchanga uliona unaumwaga wewe, tulikuwa tunamwaga sisi ule mchanga, tunaomwagia wale, ukaona wamelala, sisi ndio kazi ile tumeifanya. Wama ramaita, ukumwaga wewe ule mchanga ya Rasulullah, lakini Allah rama, alikuwa anaumwagia wale mpaka umeondoka waje kuona ni nini? Sio wewe Mtume Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi. Wanatoka, mtume anaondoka na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wameshaondoka ndo anashuka ingia ndani, mtume kamwachia Ali alale katika kitanda chake, anafungua na mkuta Ali na Abi Talib, kamwacha maksudi kwamba wewe utabaki atakukuta wewe na mimi hapa niliaminiwa. Kuna watu waliniamini wakanikabidhi amana zao, siwezi kuondoka nazo Madina, lazima hizi amana zao wenyewe wachukue. Fundisho jingine, tukitaka kuishi katika safari ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna vitu vingi. Unapoaminiwa aminika. Watu wanapokukabidhi vitu vyao au wanapokukabidhi amana zao, viwe vitu au ziwe taarifa, aminika. Anamuona Ali ibn Abi Talib, Mtume katoka, wakatoka jamani, wanaenda kupeleka taarifa, Mtume kamkimbia, katuacha. Fasara ghaibatu Quraish, ile chuki ya Makuraishi ikazidi kuwa kubwa, wakatoa mnaita hivi sasa kuna hii nini taarifa hali ya dharura, ikatangazwa hali ya dharura mji wa Maka wote, hali ya dharura, kwa maana sasa mipaka yote, sasa watu waangalie kwenye mipaka yote, uangalizi, murakaba, control. Tuma watu, Mtume alikuwa ametoka na mpango, badala ya kupita njia ya kaskazini akapita njia ya kusini. Sasa watu wao wanaendelea na safari yao. Tunarudi katika lile funzo usiri, the highest degree of secrecy. Abu Jahal ameenda nyumbani kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akiwa na grupu la Makuraishi. Anaenda pale, anamkuta Aisha, anamkuta Asma binti Abi Bakr, anamuuliza ya Asma, sababu Asma yeye ndio alikuwa mkubwa, aina abuk, baba yako ameenda wapi? Nieleze, baba yako ameenda wapi? Asma binti Abi Bakr anajibu Abu Jahl, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna likulli qaumin fir'auna, Kila jamii na Firauni wake. Wa Firauni hadhihi al-umma Abu Jahl, lakini Firauni wa umma huu ni Abu Jahl. Tumekakata shauri, Firauni wetu umma huu ni nani? Angalia ufirauni wake sasa. Baba yako yuko wapi? Sijui, lakini alikuwa anajua babake kaenda wapi. Na tukiangalia ile management ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa ina manage zoezi zima la safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idara au department ya chakula ilikuwa inasimamiwa na Asma binti Abi Bakar. Kwa Kiarabu tunaita idara tamwin, department ya chakula, gari. Tunaenda kutafuta chakula, tunakipikaje, tunampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anasimamia Asma binti Abi Bakar. Baba yako yuko wapi? Sijui ameenda wapi. Niambie yuko wapi? Sijui. Falaqama halaqma, Abu Jahli akapiga Asma binti Abi Bakar kofi moja, kofi moja ambalo liliondoa hereni yake kwa nguvu mpaka sikio likawa linavuja damu. Kofi moja mpaka hereni ikatoka, ikang'oka, ikang'oka, ikachana nyama ya sikio. Kofi moja. Haya yote Abu Jahli anayafanya wakati Asma binti Abi Bakr ana ujauzito wa miezi 9. Anampiga kofi mwanamke mwenye ujauzito wa miezi 9. Lakini pamoja na yote na vitisho, mwanamke mwenye ujauzito wa miezi 9 anakataa, anasema mimi siwezi kutoa siri katika moyo wake, na mimi sijui baba ameenda wapi. Akaanguka chini na tumbo lake la miezi 9. Lakini pamoja na ujauzito aliokuwa nao, alitambua majukumu aliyokabidhiwa kutoka mahala ambapo yupo Asma binti Abi Bakri kufika eneo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakri wamefika.
Alikuwa ni kipofu, haoni. Anamuuliza mjukuu wake Asma binti Abi Bakr, baba yako amekuachia nini? Na wakati huo Abu Bakr kwa sababu alikuwa anajua kule kuna
Mission maalum anaenda kuitekeleza, aliondoka takriban na pesa zake zote zinakadiriwa kuwa ni dirham 6,000. Za kipindi kile aliondoka nazo. Asma binti Abi Bakar akasema, ehe, huyu mzee nitamjibu nini? Akaenda akamwambia, wewe usiwe na tabu babu yangu, mimi mzee ameniachia ndani mahitaji yote ya msingi. Na kiuhalisia Abu Bakar alikuwa kabeba mali nyingi takriban kama zote, kaondoka nazo pamoja na Mtume Muhammad. Hili linatufundisha nini? Hili linatufundisha kuwa jamii ya Waislamu ni jamii yenye usiri wa hali ya juu. Unakuta labda watu wana project yao, wana mpango wao, labda msikitini unakuta kuna mic, sauti zinatoka nje, kuna jambo msikitini ndani, watu nje wanasikia bwana, hapa imechangwa shilingi 1000.
Kwa haya tutakuja kumalizia katika khutba ya pili. Niseme barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Katika usiku anajiandaa kwenda kuukomboa mji wa Maka. Aliyekuwa anajua zile taarifa alikuwa ni Bibi Aisha pale ndani. Abu Bakari pia katika taarifa hizi alifichwa. Abu Bakari anaenda nyumbani kwa mkwewe Mtume Muhammad, anamkuta mwanawe yupo katika maandalizi yasiyokuwa ya kawaida. Yaani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ana safari, ana ruti fulani, ana mpango fulani, lakini Abu Bakari hajui. Anamuuliza mwanawe, ya Aisha, mwanangu Aisha, haya maandalizi unayoyaona katika nyumba ya Mtume zipurukusha, naona si jambo la. Angalia majibu ya Aisha kwa baba yake wa kumzaa. Anamwambia, ya abati, ewe baba yangu, ma kuntu liufshia sirra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli kuna jambo linaendelea, lakini mimi siwezi kufichua siri ya Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Abu Bakar mashkukun fi sidqihi wa hifdhihi lil amana, tuna wasiwasi naye katika kuwa mwaminifu na kutunza siri, lakini siri ile Mtume hakumwambia mke wake.
Yake. Mke ambaye ni mtoto wa Abi Bakar hakumwambia baba yake mzazi. Kwa sababu gani? Alijua hii siri ni kati yake na mume wake. Swali la kujiuliza, tuondoke na ujumbe huu leo, sitaki kuzungumza mengi. Hijra ina mambo mengi, yani inatakiwa, yani Ijumaa za Muharram zote zielezee durus, mafunzo, lessons, teachings kutoka katika hijra ya Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Leo na hili moja tu katika yote. Swali la kujiuliza, wewe kama mume katika familia, mapungufu ya mkeo hayapo ukweli? Mambo ya mkeo hayapo katika familia yako. Mke halikadhalika, jiulize, je, mambo ya mume wangu hayapo ukweli? Mambo ya mume wangu hayapo saluni? Mambo ya wake zetu hayapo maskani? Kwa nini? Kwa sababu jamii ya Kiislamu ni jamii ambayo inatakiwa iwe na usiri. Aisha anashindwa kumwambia baba yake kwa sababu ni jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liache hilo. Twende kwa Anas ibn Malik. Hizi zingine ni nyama zinakuja kujazia ile funzo tunalopata katika hijra. Anas ibn Malik, siku ya kwanza Mtume amefika Madina, kipindi cha mwanzo, kila mtu alienda katika mapokezi ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, alienda na zawadi yake, isipokuwa Ummu Salama, Ummu Sulaim. Ummu Sulaim hakuwa na zawadi ya kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichokifanya, alimchukua mwanawe Anas ibn Malik akaenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, hadha unaisun yakhdimuka. Ya Rasulullah, ki Anas hiki chanangu mwanangu akutumikie Mtume vyovyote utakavyoona wewe ya Rasulullah. Sina zawadi za mwanangu, kaa naye basi mtume ya Rasulullah. Mtume akampokea Anas ibn Malik akamuhusia wasia wa kwanza kabisa, akamwambia, ya Anas, kijana wangu Anas, nimekabidhiwa leo jambo la kwanza ninalofundisha, la tufshi sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, chonde chonde na siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambia wake za Mtume, kwa sababu ya ukaribu wangu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wananiuliza kuhusiana na mambo ya Mtume kwa wake zake wengine huko, anafanyaje akiwa kwa wake zake wengine? Huyu ananiuliza hivi, yule ananiuliza vile. Jibu langu kwa wanaambia mimi na waheshimu ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mimi siwaambii lolote kuhusiana na siri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku moja alichelewa kurudi, mama yake alimwambia uje mara moja, akachelewa kwenda kwa mama yake. Mama yake akamwambia, wewe nikwambia muda fulani uje, mbona hukuja? Akamwambia Mtume kuna jambo alinituma. Jambo gani? Anas akamwambia mama yake mzazi, ma kuntu liufshia sirra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mama, nakuheshimu na kupenda sana, umenilea na wewe ndiye uliyenikabidhisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini siwezi sasa kukwambia siri ya Mtume Muhammad. Kanituma nini? Siwezi kukwambia mama, siwezi. Hii ndiyo jamii ya Waislamu. Lakini mbali ya bahati, maisha tunayoishi sisi Waislamu hayafanani na Waislamu, na ndio maana maisha yetu Waislamu kila siku tuko nyuma nyuma katika kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, nyinyi Waislamu mtakaa juu, mtakaa kileleni katika kila engo, katika aspect za maisha, lakini mkiwa waumini wa kweli. Waislamu hatuna siri, hatuna uaminifu. Tumuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra yake kwa kutunza siri za watu ambao wanatuamini. Kwa haya niseme, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa rahma ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhu bil asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. طيب. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. الله أكبر.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.